Shirika la Reli Tanzania TRL limezindua safari nyingine ya gari moshi la kisasa aina Deluxe mkoani Mwanza hii leo na kuelezea mafanikio na changamoto zilizojitokeza kwa safari yao ya kwanza ambapo walielekea kule mkoani Kigoma. Safari hii ni ya pili baada ya ile ya uzinduzi iliyofanyika Aprili mosi mwaka huu kuelekea mkoani Kigoma. Midlaz Maeze ni afisa mahusiano wa shirika la TRL, hapa anaainisha changamoto zilizotokea kwenye safari hiyo ya kwanza.
Taarifa za uharibifu kidogo, lakini kwa ukweli napenda kusema kwamba wasafiri wa treni ile ambayo ya uzinduzi uliokuwa inaelekea Kigoma hawakufanya uharibifu kwa makusudi, ni kwa sababu tu baadhi ya vifaa vilivyomo kwenye haya mabehewa ya Deluxe ni kidogo lazima upate maelekezo. Pazia lilosema kwamba labda limepotea limechukuliwa, hapana. Pazia lilitoka tu kwenye zile sehemu zake za kufunga na kufungua, kwa sababu mtu anahusika hakujua kwamba akitumia nguvu kidogo zinatoka, ikaonekana tayari ni uharibifu, lakini ni yule kutokuwa na uzoefu wa kutumia huduma kama hizi. Na nyingine ni kwenye kufunga na kufungua kitanda kwenye daraja, chumba kimoja cha daraja la pili kulala. Na huko pia kuna aina fulani ya mkono hivi ambao ulipaswa ufunguliwe kwa namna yake, lakini kwa bahati mbaya mtumiaji hakupata maelekezo mazuri, kwa hiyo ikatokea mushkeli.
Naye Silvanus Chenga, afisa masoko wa TRL, anatoa wito kwa watumiaji wa gari moshi hilo kulitunza ili liweze kutumika kwa muda mrefu.
Ni kuweza kuwahamasisha wananchi waipende na kuweza kutumia hii huduma yetu ya Deluxe Train, kwa sababu jinsi watakavyoitumia kwa wingi ndipo wataweza kuboresha mapato ya shirika letu, ambayo itakuwa ni kwa manufaa ya Tanzania nzima.